Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa KEWA TV, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisheni kwa kipindi hiki cha mafundisho ya kanisa, hasa leo tunapojifunza mafundisho ya kidogma kuhusu Mama Bikira Maria. Anayeletea kipindi hiki ni mimi Katekista Joseph Yohana Dunia. Basi na tuanze kwanza kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa, kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba tunajifunza kuhusu Mama Bikira Maria, na kama mafundisho ya Kanisa Katoliki inavyotuambia, tunaongozwa na Kanisa Katoliki kupitia vyanzo mbalimbali. Kwanza kabisa ni Biblia ambayo ni neno la Mungu. Hii ni ya kwanza inayotuongoza, lakini pia tunaongozwa na kitu kinaitwa dogma. Dogma ambayo moja kwa moja pia tunaitoa katika pia katekisimu ya Kanisa Katoliki ambayo haipo mbali na Biblia. Na katika mojawapo ya mafundisho ya kidogma, yaani mafundisho ya kidogma, yaani tunasema ni mapokeo kwa Kiswahili, mapokeo ya kanisa tuliorithishwa na kutoka kwa mababa wa kanisa. Kwa nini dogma? Dogma ndio mwanzo kabisa wa maandiko matakatifu, kwa sababu ilikuwa ni mapokeo. Wazee wa zamani walikuwa wanakaa, fulani alisema hivi, Yesu amefanya hivi, mtume fulani amefanya hivi, wanaandika sehemu, kisha Biblia ikaja kuundwa baadaye. Na ndio maana katika Injili ya Yohani sura ya 21 aya ya 25 inasema kuna mengine mengi aliyoyafanya Yesu, lakini kama yote yangeandikwa moja moja, nadhani ulimwengu wote haungetosha kuweka vitabu vitakavyo kuandikwa. Kwa hiyo kuna mengi yamefanywa hayapo katika maandiko ya kibiblia, na haya Biblia kama hayamo humo, kanisa hayajatupa. Kanisa hayajatupa, yamebaki katika mapokeo na yanatufundisha katika kutuelekeza mambo ya kimungu na kututakatifuza zaidi. Tusiende mbali. Tunaposema kuhusu Mama Bikira Maria, tukumbuke Mama Bikira Maria alizaliwa kama mimi na wewe, na akapewa jina la wazazi wake Maria, na kulingana na dogma, mapokeo ya kanisa, wazazi wa Bikira Maria wanaitwa, baba yake ni Joachim na mama yake ni Ana. Kwa hiyo Joakimu na Ana hao ndio wazazi wa Bikira Maria. Na hao kanisa huwa anafanya kila mwaka kumbukizi ya hiari, yani katika ibada ya kuwakumbuka kwa namna kipekee zaidi kila mwaka mnamo tarehe ya 26 mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa hivyo tunapokuwa katika tarehe 26 mwezi wa 7, kanisa nafanya kumbukizi ya hiari kwa watakatifu Joakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Na kulingana na dogma ama pokea kanisa, hao ndio babu na bibi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria ndiye Eva mpya. Yeye ndiye Eva mpya kwa sababu kwa kupitia yeye ametuzalia mkombozi aliyekuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi, ambaye ndiye sasa Adamu mpya, kwa kuwa ambaye ameleta uzima duniani. Na zipo sherehe nyingi ambazo kanisa ameandaa kwa ajili ya kumheshimu huyu Mama Bikira Maria. Kwa mfano, kila tarehe 1 mwezi Januari, mwezi wa kwanza, tunapoadhimisha mwaka mpya, siku hiyo kanisa anaadhimisha sikukuu ama sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu kila mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, ambao kwa Kilatini tunaita Theotokos. Theotokos yaani Bikira Maria mama wa Mungu. Lakini zipo pia sherehe kubwa kubwa tunazoziadhimisha kwa kumwenzi Bikira Maria. Kwa mfano, kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 3 ambapo tunaadhimisha sherehe ambayo inaitwa Agency kwa lugha ya kanisa. Agency ikiwa na maana kupashwa habari kwa Bikira Maria kama atakuwa mama wa Mungu.
Na ndio ile ambayo tunaisikia kila siku ya kwanza na Jumamosi tunaposali rozari katika matendo ya furaha, kwamba katika tendo la kwanza la furaha tukumbuke Bikira Maria alipopashwa habari kama atakuwa mama wa Mungu. Lakini hebu tujiulize kidogo, Maria alihisi namna gani kabla hajatokewa na malaika? Watu wengi si kama ni kufikiri ama ni kuhisi, sijui, wanaposikia kiganja kinawasha, wanapojikuna wanasema nitapata pesa. Wengine wanaposikia jicho limecheza, sijui upande mmoja ama upande mwingine, anasema kuna habari pengine litatokea. Au wengine anaweza kama anatafuna kitu akajikata kwa ulimi ama akajikwaa mguu, anasema nani amenisema? Sasa Bikira Maria ili atembelewe na huyu malaika Gabriel, naye alihisi nini? Pengine baada ya kupashwa habari anajawa na maswali mengi, kunahitajika nini katika kufanya hii habari ambayo nimeletewa na malaika, ama kunahitajika nini ili kutimiza haya ambayo nimeletewa na malaika. Na mpaka swali akauliza kama tunavyosikia katika maandiko kwamba litawezekanaje jambo hili. Hiyo ni katika ile muktadha zaidi wa Angelus, kupashwa habari kama atakuwa mama wa Mungu. Ni swali nayojiuliza, alihisi nini? Na kama nasi tunavyohisi vitu mbalimbali, nikijikwaa, nikijikata ulimi, kiganja kinapofanya hivyo, ama jicho moja ama lingine linapocheza, nasema kuna hili, kuna lile litatokea. Sijui na yeye alihisi nini na kusema nini kitamtokea. Lakini pia kila mwaka tarehe 15 mwezi wa 8 ambapo tunaadhimisha Assumption. Assumption ikiwa na maana ya kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria. Katika tendo la nne la utukufu katika Rozari ambayo tunasali kila siku ya tatu na siku ya Mungu, yani Jumatano na Jumapili tunasali katika tendo la nne la utukufu tukumbuke Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Nadhani hapo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwenda mbinguni ama kufa vizuri, inategemea. Kwa hivyo yeye amepalizwa mbinguni, pamoja na kwamba ameonja mauti huko Yerusalemu, sasa mwanae ameamua mama yake aende mbinguni. Ni kama mimi niko chef de l'etat, nipo president, rais wa nchi, sitakubali mama yangu ateseke pale alipo. Nitafanya kila niwezalo mama awe katika mazingira mazuri. Na ndio maana sasa Bikira Maria yuko mbinguni. Tena kule mbinguni katika zile tendo la tano la utukufu wanatuambia malkia mbinguni. Malkia mbinguni. Na hapo tunaombwa kwamba tudumu katika nia njema. Lakini kuna tarehe, kwa mfano tarehe 8 mwezi wa 12 ambayo tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Immaculata. Immaculata ikiwa na maana Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Mkingiwa dhambi ya asili. Ni yeye hakuzaliwa na dhambi ya asili. Pengine tutajiuliza ni kwa nini. Yote hayo ilikuwa ni katika ule mpango wa kimungu. Ilikuwa ni maandalizi kwamba mama wa Mungu atakayemzaa Mungu, atakayezaa huyo mtakatifu asiwe na dhambi. Kwa hiyo ikawa ni maandalizi ya kimungu. Anyway, tutaiendeleza katika kuifafanua zaidi. Aidha, tarehe 10 kila mwaka mwezi wa 7 huwa tunaadhimisha msamari, tarehe 7 mwezi wa 10, tarehe 7 mwezi wa 10 ambapo pia huwa tunaadhimisha Mama Bikira Maria, mama wa Rozari Takatifu. Bikira Maria, mama wa Rozari Takatifu. Na tunapoadhimisha Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu, kwa nini iwe ni tarehe hiyo ambapo tunasema Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu? Na sherehe hiyo ina majina mengi ya tarehe 7 mwezi wa 10 imetolewa kwenye chanzo cha kwenye mwaka 1571 ambapo Bikira Maria alishinda vita vya Lepanto kati ya Waislamu na Wakristo kupitia sala za Rozari. Na ndio maana toka tarehe hiyo, tarehe 7 mwezi wa 10, basi huwa tunaadhimisha kila mwaka Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu. Lakini na kubwa zaidi tarehe ni ile tarehe 25 mwezi wa 12 ambapo huyu mama Bikira Maria ambaye nimesema ni Eva mpya ametuletea mkombozi, amemzaa mwana. Anyway, katika mafundisho funzi ya Kanisa Katoliki kuna watu hadi leo hii wanauliza maswali. Kwa nini sisi wa Katoliki tunaendelea kumwita Bikira Maria Bikira? Bikira Maria Bikira, Bikira, ile neno Bikira. Haya ni maswali tunayo yanayoletwa na watu madhehebu, wengine wakidai kwamba ni mama yake ya Yesu. Je, mama au mwanamke tayari ambaye amezaa huyu, amemjua mwanaume huyu, je, ana ile hadhi ya kuitwa bikira? Tukumbuke kwamba malaika alipomtembelea yeye hakumpasha habari kama atakuwa mama wa Mungu na atakupata mimba kwa uwezo wa Mtakatifu. Bikira Maria aliuliza, litawezekanaje jambo hili? Na si kwamba kwa kuwa simjui mume. Malaika alisema, Roho wa Bwana atakujilia, atakuwa juu yako, na tazama utakayemzaa ataitwa mtakatifu, mwana wa aliye juu. Kwa hivyo alizaa na amechukua mimba, kuchukua mimba na kuzaa yote ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, na ndio maana kwa kuwa hakujamiana na mwanaume na akazaa kimvuli cha Roho Mtakatifu kikiwa kimekuwa juu yake, yote haya ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aidha, unaweza kujiuliza, wakati nimechukua tochi, napowasha namna hii au napowasha tochi, kuna maswali naweza kuuliza. Je, ili mwangaza utoke kwa tochi, mwangaza huu unavunja kioo? Kwamba kioo inavunjika kabisa ili mwangaza utoke? Jibu ni hapana. Mwangaza unatoka, kioo inabaki kama ilivyo, na unapojaribu kuzima, kioo inabaki pale pale kama ilivyo bila kuvunjika. Kwa sababu eti mwangaza inakuja na ushindi unavunja ile kioo. La hasha. Na ndivyo Bikira Maria alivyozaa. Amezaa, amejifungua bila ile kioo kuvunjika. Amezaa, amejifungua bila kuharibu ubikira wake, utakatifu wake na usichana wake. Na hata mara moja hakuzaa watoto wengine tena. Hakuzaa watoto wengine. Japo watu wanaelewa vibaya, pengine katika Injili ya Marko kuanzia sura ya 14 15 hapo katikati wanaeleza wa Maria wengine. Maria mama yake ya Salome, Maria wa Kleopa, Maria Magdalena, Maria mama yake ya Salome, hao wote hao.
Ukiwa na imani utafanya makuu na Mungu atakufanyia makuu vile vile, na bila imani utahangaika. Ukifanya kwa imani utafaulu kama Bikira Maria alivyofaulu. Lakini pia tunajifunza kwake unyenyekevu wake. Kazi ya Mungu itaendeshwa kwa unyenyekevu na si kwa mbwembwe wala kwa majivuno na kujikweza. Hutafaulu ndugu yangu. Kumbuka unyenyekevu, kwa kukosa unyenyekevu malaika mkuu amekuwa shetani, lakini unyenyekevu umemfanya mtu kuwa kama malaika. Baada ya Bikira Maria kupata mimba hiyo ya Mungu, la kufanya ingekuwa yeye pengine aende kule Yerusalemu kama kuhani kueleza kwamba ninyi mnangojea Masia kwamba atakuja kwa binti zenu, atakayepata mimba kwa kumwamini kwa mwanawali ama binti zenu, na kujitafutia sifa hiyo ya kipekee mitaani. Angezunguka zunguka na piga debe kwa makuhani kuwaambia binti zenu hawaachi waolewe, ni mimi tayari nimechaguliwa. Kwa sababu makuhani wakati ule walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanawaambia binti zao asi msiolewe, pengine manabii wametabiri kuna bikira atakayechaguliwa kumzaa Mungu, pengine atakuwa ni wewe mwanangu. Kwa hiyo amekuwa anaaminisha watoto wao kujitunza nini, lakini sasa bahati nzuri akawa ni yeye amekuja kuchaguliwa, ambaye ametoka kwenye familia ambayo si ya kikoani. Angeenda anapiga debe kusema sasa wachana watoto wenu waolewe, mimi nimechaguliwa. Yeye hakufanya hivyo, alinyenyekea. Kwa hiyo na sisi tujifunze unyenyekevu. Tujifunze unyenyekevu. Yeye hakudai heshima, aheshimiwe kama yeye ni mama wa Mungu, hamna. Hakusema jamani, naomba sasa nitunzwe, nilishwe na nikae mahali pazuri tauni, kwenye miji mikubwa. Hakudai hayo yote, alibaki katika unyenyekevu. Na kwa wakati ule Bikira Maria alimwendea Elizabeti kule kwake milimani hadi alipozaa na kumfanyia kazi. Yeye aliye mama wa Mungu hakujipandisha, alijishusha kufanya kazi milimani kwa huyo Elizabeti dada yake. Amefanya kazi vizuri. Angekuwa mwingine angesema, dada mzee, msamahani, mimi ni mama wa Mungu tayari, siwezi kuja kukaa porini milimani, nitakaa mjini. Hakufanya hivyo. Hata Elizabeth alistuka alipomwona Bikira Maria anamwendea akasema, imekuwaje hata mama wa Bwana wangu kunijilia mimi? Alistuka pia. Lakini pia tujifunze kwake fadhila ya utii. Baada ya Adamu na Eva kukosa utii na kumwasi Mungu katika bustani ya Edeni, hakika uasi huo umeambukizwa kwa kila mmoja anayeitwa binadamu. Sote si watii. Inatupasa na nasi basi kuomba fadhila hii ya utii, na tukichota hayo kutoka kwa Bikira Maria. Bikira Maria kama angekosa utii asingekuwa mama wa Mungu, kwa kuwa yeye alikuwa ameshaamua hatakaa kabisa na mwanaume na hatazaa, hataharibu bikira wake. Lakini hapo ilimbidi anyenyekee na kutii, na ndipo aliposema mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama alivyosema. Hapo ni utii. Nasi ndugu zangu katika imani, katika Ukristo wetu, katika miito yetu na katika vipaji vyetu, lazima utafute Mungu na ujue Mungu anataka nini na utii hicho ambacho Mungu anataka wewe ukifanye. Tena hakiombi gharama kubwa. Wewe ni mtumishi wa Bwana, tena kwa kadri ambavyo Bwana wako kwa utii anavyotaka na si kwa wewe unavyopenda zaidi. Tujifunze mwisho fadhila ya upendo wa Mama Bikira Maria. Mungu ni upendo, nawe ukitaka kukaa katika Mungu, kaa katika upendo. Yohane wa kwanza sura ya 4 aya 8 tena aya 16. Kwa upendo wa Mungu, Bikira Maria alijitoa kwake mwenyewe Mungu bila kujibakiza nyuma, kwa kusema nitendewe ulivyosema. Ndugu zangu, huwezi kusema hivyo kama huna upendo kwa yule unayemwambia maneno hayo. La hasha, kwamba nitendewe kama ninavyosema, haiwezekani kama hujampenda mtu. Tujiulize, tuna upendo kiasi gani kwa Mungu, yeye aliyetuumba? Je, tunampendaje? Onyesha upendo kwa Mungu katika kujitoa kwako kwa kuinjilisha. Ni kama kweli unampenda Mungu, hutahesabu gharama. Jitoe kwa Mungu ulivyo, na Mungu anataka ujitoe ulivyo, sio mpaka upate kitu fulani ndipo ujitoe kwa Mungu. Usiwe wa masababu. Bikira Maria hakuwa masababu na wala hakupata chochote cha maana zaidi, isipokuwa ni yeye alikuwa akigharamia ule wito wake. Unajitolea kwa Mungu? Je, unainjilisha hapo ulipo kama Mama Bikira Maria? Wengine watawezeshwa na wengine kwa kujitoa kwako, kwa upendo wako.
Kama hujawa na nafasi ya kuinjilisha, injilisha kwa kutoa, kwa kuwezesha watumishi wa Mungu kama Mama Bikira Maria. Na si kila mmoja anaweza kuhubiri, anaweza kufundisha, anaweza kuinjilisha. Basi kama upo miongoni mwa hao, wezesha wewe kwa kile ulicho nacho ili waweze kufikisha injili kwa wengine. Tuachane na maneno, tuachane na nadharia, twende kwa vitendo. Hapo utakuwa umehubiri kwa kuwawezesha hao watumishi, kwa kuwawezesha wahubiri na wainjilishaji wa neno la Mungu, utakuwa umehubiri kwa matendo. Mwisho, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 aya 16 inasema, ole wangu nisipohubiri injili. Hubiri injili kwa maneno na kwa matendo yako, kwa kutoa na kuwawezesha watumishi wa Mungu. La sivyo utakuwa umejifungia mbingu bila kuinjilisha. Swali la mwisho na kuachia, inakuwaje wewe ambaye unamwamini Yesu unakosa kumwamini mama yake? Bila mama yake ungemwona Yesu? Bila Bikira Maria ingekuwaje? Watoto wako wasipoheshimu baba yako au mama yako, je, utawalea namna gani? Ama hukuwahi kumwona baba yako mzazi, una picha moja tu ya baba yako ama mama yako mzazi. Mtoto wako akiichana, wewe unaonaje? Utamfanyeje? Maamuzi hapo ni mazito. Sijui Bikira Maria anakuonaje unapomdharau, unapokosa kumheshimu. Sijui Yesu anakuonaje unamheshimu yeye, alafu unakosa kumwamini mama yake na kumheshimu mama yake. Sisi tumpende Bikira Maria, kumheshimu na kumtii na kumpenda zaidi. Mimi nawatakieni nyote tafakari njema, heri na baraka za Mwenyezi Mungu, na tukashirikishane mafundisho haya na kuweza kuwa na moyo wa ibada na moyo kumpenda Bikira Maria. Sifa kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni pia wana KEWA TV. Asante.